Mauti ni nini? Mauti ni kifo. Wakati mwingine neno mauti limetumika katika Biblia kama hukumu au adhabu ya mwenye dhambi, laana au ziwa la moto. Kifo ni matokeo ya kupoteza uhai wa kimwili au wa kiroho. Adhabu ni ujira wa dhambi. Mabaya yote yanayompata mwanadamu chini ya jua nyakati hizi ni ujira wa dhambi ya mwanadamu wa kwanza, yaani Adamu na Eva. Lakini upo ujira unaokuja baada ya hayo ambao utakuwa ni ziwa la moto, na ujira huo ni wa milele. Ili nipate kueleweka vizuri katika somo la mauti, nitalizungumzia kwa kuainisha wanadamu wawili: mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo na mwanadamu aliyeumbwa kwa neno. Kwa mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo, yaani mimi na wewe ambao tumezaliwa katika mwili, mauti ilitokana na dhambi ikaleta adhabu. Lakini kwa mwanadamu aliyeumbwa kwa neno, yaani Yesu Kristo, mauti ilitokana na pendo la Mungu ikaleta uzima wa milele. Basi tukizungumzia mauti kwa mwanadamu aliyeumbwa kwa udongo, kuna mauti tatu za kuziangalia. Mauti hizi inatupasa sana kuzijua ili tusinaswe tena katika mauti, na mwana wa Adamu anapokuja siku ile, kila mmoja apatikane anao uzima ndani yake. Mauti hizo ni hizi. Mauti ya kwanza, mauti ya kiroho, yaani spiritual death. Mauti ya pili ni mauti ya kimwili, physical death, na mauti ya tatu ni mauti ya rehema au uzima wa milele, mercy or eternal life death. Basi hakuna kutambua kifo au mauti kama tusipotambua uhai wa mtu. Uhai wa mtu kimwili au kiroho, tukiyachunguza maandiko, umefanywa na mambo makuu manne: mwili au udongo, pumzi ya Mungu, roho wa Mungu na uzima wa milele. Ukamilifu wa maisha ya mwanadamu siku ile alipoumbwa ulifanywa kwa mambo hayo manne. Mwanadamu alipoanza kuumbwa, alianza kuumbwa mwili, ndio ule udongo, akapewa pumzi, ndio huo uhai au roho ya mwanadamu, akapewa uzima wa milele, na la mwisho Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo kuna muunganiko kati ya hayo manne. Muunganiko huo ni kama ifuatavyo. Moja, kuna muunganiko kati ya mwili na roho ya mwanadamu, ndipo palipo na nafsi. Muunganiko huo huleta uhai wa kimwili. Mwanzo 2 mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi ni muunganiko kati ya mwili au nyama na pumzi ya Mungu. La pili, kuna muunganiko kati ya roho ya mwanadamu na Mungu. Katika muunganiko huo tunapata uhai wa kiroho au uhai wa kimungu. Hapo hasa mwanadamu ndipo anakuwa na Mungu ndani. Tena kuna muunganiko kati ya roho ya mwanadamu na rehema za Mungu au uzima wa milele. Hapo ndipo palipo na maisha ya milele, maisha ambayo kama Adamu na Eva wasingekosea wangeishi milele. Hivyo basi, inapotokea kukosa mahusiano au muunganiko kati ya hayo manne, ndipo mauti hizo tatu zinapozaliwa kwa mwanadamu, kutegemea ni wapi palipokosa muunganiko. Sasa tuviangalie vifo hivyo vinavyotokea. Kifo cha kimwili. Kifo cha kimwili ni matokeo ya mwili kutengana na roho ya mwanadamu, yaani kuondokwa na pumzi ile aliyopuliziwa. Kumbuka tumesema ile pumzi aliyopuliziwa mwanadamu ndiyo uhai wa mwanadamu na ndiyo roho ya mwanadamu. Ndiyo maana mtu akifa watu husema amekata roho, yaani mawasiliano Au muunganiko kati ya mwili na roho vimekatika, havipo tena. Kinachofuata hapo ni mtu kuzikwa na kurudi udongoni, haishi tena duniani. Sasa unaweza kukumbuka kuwa Mungu aliufanya udongo kwa umbo, lakini udongo ule haukuwa hai mpaka hapo uhai ulipoingizwa ndani yake, ndipo mwili ukawa hai na nyama na mifupa. Ndivyo inavyokuwa mtu afapo, uhai unamtoka na mwili kubaki nyama na mifupa, kisha kurudi hatua ya mwanzo, yaani udongo. Kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho ni matokeo ya mwanadamu kutengana na Roho wa Mungu au kutengana na Mungu. Tukumbuke Mungu alikuwa pamoja na Adamu na Eva siku zote akifanya faragha naye na kuzungumza naye kabla ya lile kosa. Kwa hiyo twaweza kusema Adamu alikuwa na Mungu na baada ya kutenda lile kosa alijitenga na Mungu hata akaamua kujificha. Kwa hiyo mahusiano kati ya Adamu na Mungu yalikatika, na huko ndiko kufa kiroho. Ijapokuwa katika mwili Adamu na Eva waliendelea kuishi. Tujifunze katika mfano aliyosema Yesu kwa habari za yule mwana mpotevu aliyeomba sehemu ya
Mali na kwenda mbali.
mwana huyu. Alipomaliza mali zote alikusudia kurudi nyumbani na kuomba msamaha, naye baba yake alimuona. Alisema hivi, Luka 15:21 mstari wa 24, na nukuu, yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na tufurahi, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa. Hapo anaonyesha kwamba kile kitendo cha mwana mpotevu kumwacha baba yake na kuondoka kwa ajili ya anasa kilikuwa ni kifo, na kule kurudi kutubu ni uzima. Ndiyo maana babaye anasema mwanangu alikuwa amekufa, lakini sasa ni hai. Vivyo hivyo, kitendo cha Adamu kutenda dhambi na kwenda mafichoni ni kifo. Tukumbuke sheria ambayo Mungu aliweka katika bustani ya Edeni kwa Adamu na Eva. Mungu alisema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hiyo ni Mwanzo 2 mstari wa 17. Mungu alivyosema mkila hakika mtakufa, hakusema uongo, kwa maana Mungu hawezi kusema uongo. Ijapokuwa swali la wengi ni hili, mbona siku ile walipokula waliendelea kuishi nao hawakufa? Tena wakazaa na watoto. Je, Mungu aliwadanganya? Maswali hayo yamekuwapo kwa sababu ya kutojua ni mauti au kifo cha namna gani kinachozungumziwa hapo. Kwa hiyo siku ile Adamu na Eva walipotenda dhambi walikufa pale pale. Walikufa kifo gani? Walikufa kifo cha kiroho, kwani Mungu alijitenga nao na wao walijitenga na Mungu na kufukuzwa watoke katika bustani ya Mungu pande za mashariki walimokuwemo. Andiko hili limethibitisha kifo hiki, kwa maana anasema Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Hiyo inapatikana katika Mwanzo 3:22 mpaka 24. Hapo asemapo asije akatwaa akala matunda ya mti wa uzima akaishi milele, inamaanisha pale alipo amekufa, hana uzima.
Hivyo ni hakika Adamu na Eva walipokula walikufa kama Bwana Mungu alivyosema, na hicho ndicho kifo kilichowapata, yaani mauti ya kiroho. Maisha ya mtu huyu aliyekufa kiroho ni ya bila Mungu, kwa maana hapana ushirika kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini humkini mwanadamu akajitambua akarejea na kutubu ikiwa hajafanya dhambi ya mauti, kwa maana ipo dhambi ya mauti ambayo mtu hawezi kusamehewa hata akitubu. Yohana alisema, mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Hiyo inapatikana katika waraka wa kwanza wa Yohana 5:16 mpaka 17. Kipengele hiki cha dhambi ya mauti ni cha muhimu sana kukitambua, nitakielezea baadaye. Kifo cha rehema. Kifo hiki cha rehema ni pale ambapo roho ya mwanadamu inatengana na rehema za Mungu. Hiki ni kifo kibaya kuliko vyote, kwa maana katika hiki mwanadamu hawezi kusamehewa hata akitubu mara tatu. Mtu huyu anasubiri jehanamu ya moto tu. Tena wengi wafao kifo hiki ni wale ambao wamekwisha mjua Mungu na kuzijua siri zake na kupewa vipawa vya Roho Mtakatifu, akaanguka na kumwacha Mungu. Hicho ndicho kifo cha rehema. Waebrania 6 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Hiki kifo kinafuata baada ya kifo cha kiroho. Anayekumbwa na kifo cha rehema ni yule aliyekufa kiroho kwanza. Lakini pia si hivyo tu, wapo wengine hata ijapokuwa hawakupitia maisha ya kiroho na kumjua Mungu, wamewekewa hukumu na tena hapana rehema kwao, kwa kuwa wamdharau Mungu na kufanya machukizo makuu. Ndivyo asemavyo Petro katika waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 13. Anasema, lakini hao kama wanyama wasio na akili, ambao walizaliwa kama wanyama tu wa kukamatwa na kupotezwa, wakikufuru katika mambo wasiyoyajua, wataangamizwa katika maangamizo yao, wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, wakidhania kuwa ulevi wakati wa mchana ni anasa, wamekuwa ni mawaa na aibu, wakifuata anasa zisizo kiasi katika karamu zao za upendo, wafanyapo karamu pamoja nanyi, wenye macho yajayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana. Ndugu zangu, nimewajulisha hayo, ijapokuwa si wote katika hao watakao kosa rehema, kwani neno litaendelea kuwa ndiyo mwongozo kwetu katika kuyajua mambo hayo. Basi miongoni mwa hao kuna atakao warehemu yeye mwenyewe, kwa maana asema, na mrehemu nitakaye kumrehemu. Kwa hiyo ikiwa wapo atakao kuwarehemu, na tutambue pia kuwa wapo wasiorehemiwa. Ndio hao hata wakitubu hakuna msamaha kwao. Tazama Warumi 9:15-16 anasema, maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Pia wengine wanaokumbwa na kifo hiki ni wale wanaomkufuru Roho Mtakatifu. Katika hao hapana rehema.
Marko 3 mstari wa 28 mpaka 29 anasema, amini nawaambia, dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazo kufuru zote. Bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele. Basi miongoni mwa hawa ni wale walioipokea chapa ya mnyama na kumwabudu mnyama wenye roho ya mpinga Kristo. Vifo hivi viwili ni kama vinafanana, kifo cha rehema na kifo cha kiroho, lakini ipo tofauti. Tofauti kati ya vifo hivi viwili ni hii: katika kifo cha kiroho unaweza kurejea ukatubu, ukarudiana na Mungu, ukapatana, ukawa na uzima wa milele tena, ikiwa hukutenda dhambi ya mauti. Lakini katika kifo cha rehema hakuna kurejea tena hata ukitubu. Yaani umetubu vya kutosha, uvumilivu wa Mungu unakuwa umekoma, na hapo napo inaweza ikawa ni vigumu kunielewa. Katika kifo hiki cha rehema, si kwamba Mungu amechagua kuto kusamehe,
bali dhabihu ya kutakasa dhambi inakuwa imekwisha. Kwa maana anasema Waibrania 10 mstari wa 26, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu kwenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Utakapofuatilia kipengele cha dhambi ya mauti, ndipo utakapoelewa nini ninamaanisha katika kifo cha rehema.